Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Hiyo kufunga ndoa mwezi wa 7 kulikuwa tayari mpaka kuna group ambalo lilikuwa linajadili masuala ya ndoa.
Yes. Yes.
Lakini sijui ilitokea nini, gia ikageukia angani na vitu havikutokea kama vile ambavyo ilipangwa. Kitu gani ambacho kilitokea sofa mpaka ndoa haikuwa kama vile ambavyo ilikuwa imepangwa, though mpaka mahali ilikuwa ishapelekwa na magrupu ya WhatsApp tayari yalikuwa yashafunguliwa kwa ajili ya kuplani harusi yako?
Yes. Kiukweli nilikuwa naoa kweli mwaka jana, nafikiri kabla ya ilitakiwa kabla ya uchaguzi. Tukabidi na iende baada ya uchaguzi. Shanunua mpaka magauni. Ya gauni la biharusi ninunua takriban dola 7,000 na nafikiri that's milioni 14 na kitu nadhani. Umeona bana, na yani nilikuwa kitu shapanga, lakini sasa kilichotokea kiukweli, mwenzangu alikuwa na wivu sana. Ana wivu sana. Sasa unajua mimi kazi yangu nikaona, hapo tena nakumbuka siku moja nilienda katika shughuli ya Zuchu. Nilienda kwenye shughuli ya Zuchu ile. Nikawa nacheza pale na Wema, nikacheza na Hamisa. Akaanzisha mtiti, mdangaji mkubwa wa Instagram, unataka kufanya vitu gani? Unajua akaniambia mimi unafanya vitu vya bana, mnazalilisha. Nikaona ndo, hii swali nitaliweza kweli? Mimi jitafakari kwa mara pili. Kwa sababu mimi akana sana kina Wema pale sikuwa nachukua issue hivyo. Nikaona watu kama sisi ni kama familia tu. Sasa nikaona ndugu yangu, nikaona hii maswala restriction ni ngumu sana mimi, nikaona hapana, siko tayari kwanza. Unajua? Nikaona sasa kazi yangu ya muziki ilivyo na shughuli zilivyo, nikaona kama da, pengine nataka nipate mtu ambaye anaweza akanielewa. Kama ukiona siku nimekutana na Wema mimi nikacheza naye, usifikirie labda ni mwanamke wangu. Kwa nimecheza na Hamisa leo ni mzazi mwenzangu kilo safi tu, alafu katika industry sisi tulivyo kama msanii, hatutaki kukutana na mtu tu kumkunjia, lazima uoneshe kama una noma naye. Sasa nikaona mwenzangu kiukweli alikuwa ananipenda sana, alikuwa mzuri sana, mzuri sana.
Kwa hiyo alikuwa ni kwamba no longer.
Anizana. Tunakuja Tambwe. Kiukweli alikuwa ni mzuri sana, mzuri, ni mzuri. Familia anajua kuishi nayo sana, ni mtu ambaye ana makuu. Wewe bana ni mkali sana. Alafu nilianza kumtongoza tangia mwaka 2013 akanikubalia mwaka jana.
Asante.
Tangia 2013. Kanizungusha mpaka imefikia kama mwaka, nafikiri mwaka jana. Si mwaka jana, nafikiri mwaka juzi hivyo. Sasa ile swala wivu kiukweli na mimi nilikuwa nampenda sana. Wivu sasa ule kiukweli ulikuwa ni mwingi sana. Sana mimi naogopa pia, nikaona si nikaenda nikamdisappoint mtoto wa watu. Alafu tena nikasema leo hii hapa tufahamike kwenye mitandao. Ananisema huku chini kwa chini tunachambana. Tukishafahamika kwenye dunia ataanza kuandika kwenye jua nake na caption zao. Inshallah yote heri ipo siku ataisha. Unakuja kwenye page yako unatukanwa, unamzalisha mwenzio, unaanza ngaona ehe.
Tusifike huko.
Sasa wanajua.
Eh.
Eti shaheri.
Ukicheka sana na kima, unacheka sana. Unasema ukicheka sana na nyanya, unaona mabua, tunaenda mpaka
Utavua mabua.
Unajua zile
msikitini. Unajua vitu hivyo.
Lakini Diamond tunafahamu.
Sasa mimi
Turudi kwenye caption hii nyingine. Msikitini tena.
Sasa mimi nikaogopa kwamba pengine nikaona kama da nisije nikawa nafanya vitu pengine masikia Mungu sasa nikaenda tu vikaniua karia yangu.
Anakufuata mpaka msikitini.
Nikaona bora mimi nibaki nikae tu kwa single, hata kesho nikionekana amekuja mzazi mwenzangu kunitembelea haina shida, yeye haina shida.
Awe free na nini?
Lakini ikionekana kwa masuala fulani pengine kile ninachokifanya kwa kazi yangu ya muziki, nitashoot video na mtu, nitacheza naye kwenye video labda video mpo bichi, nitamkwaza, ataenda kuandika kitu kwenye mtandao kama da, haya kweli magumu nayopitia.
Utamkwaza.
Wanawake wana ushirikiano. Akionekana mwanamke anateseka, wanakushambulia.
Lakini Lukamba tena support eh.
I say.
Na ndo mashabiki zako pia.
Lukamba si anakutana navyo hivyo.
Na ndo mashabiki zako pia.
Mwanangu hatuna kitu pande tu boda boda. Unajua nini? Mimi mwenyewe namtenda kumfuata Lukamba na mambo gani unafanya kwa mtoto wako? Anaambia bro haiko hivyo. Unajua kwa maki. Kwa nikasema nisije nikajiingiza kwenye mambo sasa. Na mimi unajua nilikuwa nafanya kazi na watu kwenye record label. Mimi nilikuwa nafanya kazi na watu kwenye kuuza kazi zangu kwa muda mrefu takriban miaka 10. Hauwezi kuamini kuanzia baada ya miezi kama mitatu sasa hivi ndio naanza kuwa huru na kazi zangu. Mimi kazi zangu nilikuambia mwanzo contract, nilikuwa na contract ambayo nikikwambia wewe sasa kama msanii yote kwenye nchi angekubali. Ila mimi niliishi nao fresh tu na mapato yangu mengi yalikuwa yanaenda huko.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.